Spika, wacha tuongee na Wakenya. Kawaida ni Mkisii, mtu wa Matiang'i kwa ground. Na mimi kama mtu wa Matiang'i niko na imani serikali ijayo ni yetu. Na mimi naomba Wakenya na naomba Mheshimiwa Ruto, kama tutamshinda 2027 akubali, na sisi tukishindwa tutakubali.
Utapigwa.
Mimi kama mtu wa Matiang'i hatuwezi enda maandamano sababu Kenya ni kubwa kutuliko.
Wakisii ni wachache.
Haina shida, tuko wachache. Haina shida, nyinyi mko wengi, sisi ni wachache, tunakubali. Sasa Bwana Spika, niongee kuhusu mambo ya jana, na mimi nataka nifungue roho niambie Wakenya, sana sana vijana, mahali Kenya yetu inaelekea si mzuri, na tusipochunga sisi tu vijana ndio tutachoma hii nchi. Bwana Spika, tena ni kitu ya aibu. Hii vitu tunaona tu town sana sana hapa ni areas. Ukienda ushago huoni hizi vitu. Kwa sababu gani? Kuna vitu inaitwa NGOs, hizi mashirika mbalimbali wametumia advantage hiyo ya uchumi ya Kenya. Sasa unaona Bwana Spika, mahali tunaelekea ni wananchi tu tunaanza kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Mimi nataka nionye vijana, as much as hutaki Ruto, as much as hutaki Sakaja, there is a right way, a constitutional way kutoa watu wawili ambayo ni 2027. Hii tunafanya fanya hii, mutakufa wote before hiyo 2027 ndio mchague watu wengine. Na mimi Bwana Spika, hii kitu inanikumbusha leo hii tungekuwa na Matiang'i president, the same same people wenye wanaitwa Boniface Mwangi ndio wangekuwa wanafanyia Matiang'i. Usifikirie watachange. Hata Matiang'i akuwe president saa hii, lazima watasema Matiang'i must go, lazima watasema Matiang'i one term, na tunawajua hapa, na wao ndio walivotia hii serikali wakatuambia Ruto ni mweupe kama pamba. Saa hii unaona hapa wako na feelings, wanasema Ruto ni nyang'au, na waliambiwa. Sasa Bwana Spika, kitu inaitwa ukabila ndio imetuharibu hii Kenya. Kuna jamii zingine wanaona wao ni wa muhimu sana, wao ndio wanaweza make decision ya moja tu kwa niaba ya Wakenya wengine. Sasa saa hii angalia, tunalia kwa sababu yao. Jana Bwana Spika, ukitembea town, na mimi siogopi kusema hiyo, 90% ni wao wanasema Ruto must go. Mimi before useme Ruto must go, hata mimi sijakataa Ruto ataenda, lakini situngoje 2027 tutoe huyu Ruto. Saa hii ukichoma hii Nairobi, tutaenda wapi? Kwenu utaenda, si saa hii uende basi kwenu, hiyo kwenu yenye unasema. Kama uko na mahali pa kuenda, si utoke saa hii uende, sababu sisi tunategemea Nairobi. Unasema Kisii, wewe uko Nairobi kutoka sijui 1980s mpaka wa leo, huja hii enda kwenu. Saa hii kiumana ndio utakuja kurudi kwenu. So mimi nataka niambie vijana, hata tukichoma hii nchi sisi ndio tutaumia. Huyu Ruto saa hii ni 50 years and above, hakuna kitu ataumia. Saa hii ukianza kiumana, Ruto ni mtu ako protected, wewe utakimbia wapi? Mimi nataka niambie vijana, as much as hatutaki the government of the day, let us wait until 2027 we vote this guy out, tulete mtu mwingine. Lakini hatuwezi fanya hii mchezo mchezo hii tunafanya tuharibu nchi yetu. Na mimi nataka niambie Dr. William Ruto, use your powers, protect this nchi hivi iwezekanavyo. Usiachilie watu wakuje kuharibu nchi sababu hii nchi ni yetu. Mimi naumia moyo sana nikiona jamaa anapigwa risasi jana, na ni kitu mbaya sana.
Lakini nauliza swali, shwari wa Kenya, wewe kabisa umeona mahali huko it's very risk, na hapo ndio unafanyia biashara shwari, yaani ujipendi. Na hiyo mask unauza, bwana Speaker, I'm very sorry to say this. Mask ni pesa ngapi? 10 bob. Na unapigwa risasi sababu ya 10 bob. Surely.
But hakuwa na mask moja.
Na mimi bwana Speaker,
Order, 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 order. Order, order, order.
haina shida, wewe kasirika tu.
Order, order.
Wewe kasirika. Bwana Spika, tuliona pale Tao watu wako na biashara kubwa kubwa walifunga. Mimi nataka niambie vijana,
Order, order, order. Order. Kuna point yenye member ako nayo hapa. Bwana we ndugu yangu.
kama uko na swali kuja uniulize swali.
We ndugu yangu.
Si ukuje uniulize swali kama uko nayo.
Kama uko na swali kuja uliza hapa ndani. Kuna point member ako nayo. Anasema tu simple thing. Wale wanabiashara wakubwa kubwa walikuwa wamefunga biashara. Reason ya kwamba kuna watu wanakuja kuharibu. Yeye mtu mwenye alikuwa na biashara ndogo ndogo, kwa nini alikuwa hapo? That is a simple question.
Na mimi bwana Spika, na mimi sitetei eti huyu jamaa alipigwa risasi kwa uzuri.
Anauliza tu. Swali. Kuna swali.
Mr. Speaker, niko na swali.
Yes.
Nasikia mwenzangu hapa anasema huyo jamaa alikuwa pale anauza mask na ni 10 bob. Umeuliza swali mzuri.
Yes.
Sasa nataka nikuulize, hiyo mask anauza, ushaisikia kwamba amefungiwa rent? Sisi tunauza maji hapa Kayole ni 5 bob mtungi. Tunalipa rent. Sasa ukisema ni 5 10 bob mask, awache biashara aende ushago, na unasema ati Kisii utaenda, umetegemea Nairobi.
Bwana Spika, hiyo ni swali mzuri sana. Mimi siongei jamaa kupigwa risasi kwa kejeli. Mimi nasema wewe kama Mkenya, kuna kitu ulisomeshwa shule inaitwa safety first. Before ufanye kitu, look at your safety.
Common sense.
Ana common sense. Sasa nikuulize, wewe unaona mahali shimo iko, simba wako hapo. Eti sasa wewe uko na nyama, unataka hiyo simba wakuangalie hiyo simba, uwe utakuliwa bwana.
Serikali kusaidie.
Mimi nataka niambie government ya William Samoei Ruto na Wakenya sana sana na vijana, let us not let this country into fire because of vitu vingine hatuelewi. Hii vita hii sio vita yetu, hii si vita ya kawaida, hii si vita ya kawaida. Na mimi nawaambia na ninasema kutoka Jacaranda, kama hii ndio mtafanyia Matiang'i, afadhali ikae. Lazima ni tuambiane ukweli. Bwana Spika, lazima tuambiane ukweli,
Order, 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 order. Order.
sababu saa hizi hata sikiza niwaambie, saa hizi hata ndugu yako akiingia pale, the same same thing Ruto anafanyiwa ndio hao jamaa watamfanyia. Saa hizi wanang'ang'ana Matiang'i aingie huko, sababu wako na agenda. Agenda yao ni kama hii ya William Ruto. Matiang'i aserve one term, halafu wafanye nini? Waingie. Bwana, tunajua hiyo Kiswahili yenu, na mkirecheza ni hizi tunaambia Matiang'i, chukua mambo pole pole. Huyu mjamaa atamaliza miaka yake 10 halafu uingie kama mnacheza, sababu hatuwezi kuwa Kenya mnatupima. Nyinyi tulia, niwaambie Bwana Spika,
Wewe tulia. Order, unaona hao watu wenye wanawake? Acha tu nikuambie. Acha nikuambie hapa. Endelea kuheckle kwa sababu mwenzako kwa fulani anaongea. Kama uko na shida, sitakupea hapa time kuongea.
Ndio hiyo sasa. Na mimi bwana Spika, bwana
Sitakupea hapa time kuongea. Na utaendelea tu ile ujinga hapa. Acha tuendelee kuheckle.
Spika, watu wananiambia eti sina msimamo. Mimi msimamo yangu niliwaambia ni Dr. Matiang'i, lakini siwezi kuwa na msimamo ya Dr. Matiang'i kama hii ndio mtakuja kumfanyia. Hamwezi fanyia mtoto wetu hivi halafu tuambie tumuingize. Hii hatuwezi. Bwana Ruto nakuambia protect Kenya, ndio Matiang'i akiingia apate Kenya iko safe. Wewe unataka Matiang'i apate nchi inaungua, atafanya nini? Stupid. Nikimalizia pole pole, I withdraw. I withdraw.
Umemaliza.
Nikimalizia.